Kwenye michezo unaweza ukawa na kipaji, usipokuwa na nidhamu, usiposikiliza, usipojifunza na kufanya kazi kwa bidii, hauwezi kufika popote. Sisi tumeelewana? Na mna mifano hai. Leo mimi nakaa najitapa, tuna Bunda Queen inashiriki ligi daraja la kwanza wanawake. Amini eti daraja la kwanza, ligi kuu wanawake. Sisi tumeelewana? Bunda Girls nao wanajitafuta kufika huko. Lakini kupitia Bulaya Cup nyinyi na wachezaji wengi. Haya mashindano yamewatoa. Leo nilikuwa napitia baadhi. Leo tuna 62 Sisabilo. Yuko JKT Tanzania. Si alianzia Bulaya Cup? Haya, tuna Lame Kilawi. Yuko Coastal Union, nadhani atakuja kuwa mwananchi baadaye. Kuna Lame Kilawi. Kuna Benjamin William Simba. Kumbe mnafuatilia. Haya. Kuna Daniel Magoe Dodoma Jiji. Magole Dodoma Jiji. Kuna Benson Magingi Biashara United. Mgendi kijana wangu huyu naye huko. Alafu tuna Faustin Kulwa Biashara. Kuna Alphonse Mabula yuko Serbia. Baraka Majogoro yuko Afrika Kusini. Kuna Idi Shabani yuko Rhino Tabora. Kuna Manyama yuko wapi huku Mwanza. Kuna Baraka Juma yuko Kenya. Na kuna Bao Bao naye yuko Kenya. Lakini walianzia Bulaya Cup, wengine wakaja wakawaona, wakawapeleka kwenye timu zingine, ikawa safari ya kutoka na kupata kazi kupitia michezo. Kwa hiyo ukipata platform ya kuonyesha kipaji chako, jitume, jibidiishe, lakini mheshimu hawa viongozi ambao wako hapa. Na kwa nidhamu ile ile, hata mimi mama yenu, dada yenu, kiongozi wenu naionyesha. Sikurupuki tu kuja kuanza Bulaya Cup bila kufata miongozo na taratibu za wenye dhamana ya mpira Bunda na mkoa. Na ndio maana wako hapa, kwa sababu nyinyi mko chini yao. Sio tumeelewana? Ndio maana uwanjani wakati mpira unaendelea, nidhamu yako, kujituma kwako ndio kutakako kufanya kufike mbali. Kwa kweli mimi nichukue fursa hii kuwashukuru waandaaji ukiongozwa na mwenyekiti Ima pamoja na wengine, kuna mwenyekiti na katibu wa Bavicha hapa, viongozi wa vijana wa Chadema na wenyewe wapo kwenye timu hii, kwenye timu ya maandalizi, kwa sababu wanajua hii michezo ni vijana nao wanashiriki. Kina Musa, niwashukuru kwa kweli, hamjaniangusha. Na michezo, mnajua umri wa michezo ni mfupi sana. Tumia hiyo nafasi yako ukiwa na nguvu kuhakikisha unapambana, unabadilisha maisha yako. Sio tumeelewana? Na mimi nikutie moyo, kina Juma Nature walianza hivyo hivyo kuchana mtaani. Kina Temba, kina nani, leo ni wasanii wakubwa. Ila tu uendelee na masomo yako, and then vile vile uendeleze na kipaji chako. Kwa hiyo na nyinyi hivyo hivyo, kama kuna mtu anasoma, unasoma huku unaendeleza na kipaji chako. Sasa kwenye upande wa zawadi nimetenga Zawadi zote mpaka bao sijui nini milioni 9,800,000. Ukija gharama za uendeshaji milioni 8,810,000. Si ningesema tu ninunue vifaa niwape afu niondoke zangu, mwende mwenye guta akacheze guta, wawaliku akacheze waliku. Lakini nikasema no, lazima tuunganishe watu wote kupitia michezo, watu wapige kandanda wapate burudani kwa muda wa wiki mbili. Tunataka kipindi cha Bulaya Cup kila kitu kinasimama. Mtu akitoka ofisini, akitoka shule, akitoka kazini, akitoka kwenye biashara anawaza kwenda shule ya msingi Bunda kwenye Bulaya Cup. Kwa hiyo kwa mwaka huu jumla ya mashindano gharama ni milioni 38,610,000. Nitaje? Milioni 38,610,000 nimeitoa kwa ajili ya mashindikishe Mungu. Mambo ya kuingia uwanjani umevaa soksi moja nyingine unavalia katikati ya uwanja. Mchungaji yuko hapa anakemea mapepo. Na hizi nguvu mbili hizi ukizichanganya ya kwako lazima ishindwe tu. Ya Mungu inapita. Sijui tumeelewana? Piga mazoezi. Sali vizuri. Na mimi niwape mbinu namna ya kushinda. Chezeni kitimu. Yaani timu mnaweza mkawa mna timu nzuri, wachezaji wazuri, msipocheza kitimu mnapoteza. Sawa? Kwa hiyo hata hawa watu